Na kama ndio hivyo, basi mgeni anatakiwa afe kabisa.
Sio afe tu, ni lazima afe kabla ya kupata dawa ya kwenda kumtibia mfalme. La sivyo wote tutaenda na maji.
The kingdom, I am on my way. The kingdom.
Huu sio muda wa kunoa makali ya upanga wako.
Unamaanisha nini?
Mgeni anataka kuharibu mipango yetu.
Yuko wapi?
Yuko msituni anachuma dawa za kuja kumtibu mfalme.
Shansi! Huyu mgeni ni nani? Nani huyu? Huyu nani?
Kwa sasa halina umuhimu. Kilicho muhimu asije akafika himayani akiwa hai. Nenda kamulie mbali, maana yeye anakwenda kuwa kisiki kwenye mipango yetu.
Unataka tumuue bila kumhoji?
Wakati mwingine ukweli ni hatari kabisa kuliko uongo. Haijalishi yeye ni nani na ametumwa na nani. Tunachojua sisi ni adui yetu. Haina haja ya kujua mengi. Nataka kuona mwili wake kabla machweo ya kesho.
Nitamuua huyu mgeni kwa kutumia mikono yangu.
The kingdom. The kingdom. The kingdom. The kingdom.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwili wangu unazidi kunisaliti.
Usikate tamaa. Miungu wa himaya yetu ipo pamoja nasi.
Nahisi miungu imenikataa kwa sababu nimezungukwa na maadui wengi sana wa ndani na nje ya himaya yangu.
Mfalme, ingali uko hai, basi kuna matumaini. Usiogope, ongea tu mbele ya mfalme.
Malikia, kuna paka pori upande wetu. Ametumwa na Malkia mdogo.
Una uhakika? Na ni nani huyo?
Bado sijamjua, ila anapeleka taarifa kutoka kwenu kwa Malkia mdogo.
Endelea.
Nimemwona jemedari akiondoka himayani akiwa na walinzi wengi. Ameondoka kwa haraka kana kwamba amepata taarifa muhimu.
Ina maana wamejua alipo mgeni?
Naogopa itakuwa hivyo.
Mfalme wangu, ngoja nikahakikishe usalama wa mgeni kwanza, kisha nitarudi.
Sawa, kuwa makini.
Simameni hapo hapo.
Dedan, ondoka na mgeni haraka sana, mimi nitamalizana nao.
Sawa.
Tunapaswa kusaidiana, lakini sio kukimbia.
Usalama wako ni muhimu kuliko maisha yetu.
Ondoka sasa hivi. Wafikie mgeni na Miramba, waambie wahame hapo mara moja.
Sawa Malkia, nitafanya utakavyo.
The kingdom, the kingdom, the king, the kingdom, the kingdom, the kingdom, the king.
Mama, nini kinaendelea?
Tayari jemedari na mtabiri walishajua alipo mgeni. Hiyo ni hatari kwao, na ndio maana nataka wahame pale haraka sana.
Mama, una uhakika watakuwa salama? Kama wakiingia mikononi kwa jemedari, hawawezi kuwa salama. Na vipi kuhusu hatima ya baba?
Usichoshe roho yako binti. Mgeni atakuwa salama pamoja na mfalme.
The kingdom. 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 The kingdom.
Mama, nimejua mgeni alipo.
Nini? Yuko wapi?
Mlinzi wa jemedari amenipa taarifa kuwa mgeni amefichwa karibu na nyumba ya mkusanyaji dawa, yule Miramba.
Kama jemedari akimpata wa kwanza, tutakosa nafasi ya kushirikiana naye. Nenda kamtafute mgeni mahali alipo.
Kama utakavyo Malkia.
Mama, kama mgeni akiwa mikononi mwetu, jemedari hatakuwa na pingamizi lolote. Lazima akubali penzi langu.
Mapenzi sio muhimu kwa sasa. Ila najiuliza, kama mgeni yupo karibu na mchuma dawa, hauoni hapo kuna kitu kinaendelea ambacho sisi hatukijui?
The kingdom. The kingdom. The kingdom. The kingdom. The kingdom.
Kwa ishara inavyoonekana ni wazi mgeni yuko maeneo haya haya. Naomba tutawanyikeni, hivyo itakuwa rahisi kumpata.
Sawa jemedari, kauli yako ni amri kwetu.
The kingdom. The kingdom. The kingdom.
Tumekawia, jemedari amefika kabla yetu.
Mgeni yuko mikononi mwao?
Hapana, hata wao hawajafanikiwa kumpata mgeni.
Mgeni yuko hai.
Kama yupo hai yupo wapi?
Alitangulia na yule mlinzi. Mimi nilibaki kuwazuia walinzi wa jemedari. Baadhi nilifanikiwa kuwaua, ila wengine walikimbia.
Ulimwacha na Dedan peke yake? Bado yeye sio salama kwa mgeni. Umewezaje kumwacha naye?
Hakukuwa na njia nyingine.
Kijakazi, nenda nyumbani kwa Dedan. Muangalie kama amerudi na mgeni.
Nilijua tu kutakuwa na mtu anatusikiliza. Unampelekea nani taarifa?
Hapana, sifanyi hivyo.
Nilimkamata akitusikiliza.
Kwa hiyo wewe ndo pakapori?
Hapana Malkia. Mimi nilikuwa napita tu, wala sikusikia chochote.
Anadanganya.
Nilijua kuna msaliti kati yetu, lakini sikutegemea kama ni wewe mlinzi mpya. Mchukue na umpeleke katika chumba cha mateso mpaka aseme ukweli ni nani aliyemwagiza.
Na hapa mimi sijatumwa na mtu.
Miramba na mgeni wameshirikiana kutaka kumuua mfalme. Je, hamjabahatika kuwaona?
Hapana.
Sasa basi, kwa yeyote atakayegundulika anawaficha, adhabu yake itakuwa ni kifo.
Ndugu zangu, mbona himaya tupoi? Likitoka linaingia hili, limeisha hili linaingia hili. Mimi utasalimika kweli?
Hata tuelewi. Yaani kitu kidogo tu eti adhabu yake ni kifo.
Na wasiwasi, nahisi mgeni yuko hatarini.
Wasiwasi hautakusaidia chochote. Inakupasa uwe jasiri hata kama unapitia wakati mgumu kama huu.
Mama, kama ukimkamata ni lazima tu atamuua.
Malkia,
wako wapi?
Deda ni hayupo na mgeni pia hayupo. Nimeuliza wanaimaya wamesema hawajamwona Deda ni toka jana.
Mama,
usijali binti yangu, niamini mimi. Dedani na mgeni watakuwa salama.
Hakuna sehemu salama yoyote zaidi hapa nyumbani. Na vipi kama Dedani yuko upande wa maadui zetu? Nahofia, nahisi tayari ameshamkabidhi mikononi mwa jemedari au malkia mdogo.
Usiseme hivyo binti yangu. Niamini mimi. Nimeshakwambia kuwa jasiri. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, atakuwa salama.
Kila wakati nimekuwa nikimuingiza matatizoni tu.
Usiseme hivyo binti yangu.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.
Sikuwahi kufikiria hata siku moja kuwa mimi Dedan nitakuwa namficha mtu ambaye anatafutwa, anasakamwa himaya nzima.
Hata mimi sikuwahi kufikiria kama siku moja nitakuja kumtibia mfalme ambaye simjui badala ya kufanya utalii.
Na kuonea huruma sana. Hapa tulipo upo huru na una uwezo wa kutoroka ukaendelea na maisha mengine, ukaachana na hii himaya.
Natamani kufanya hivyo, lakini kuna watu wameweka matumaini yao juu yangu, na nikijaribu kufanya hivyo basi itakuwa nimegharimu maisha ya watu wengi. Dawa imekaribia kukamilika. Nenda kwa Malkia na binti mfalme, waambie nipo salama na dawa inaendelea kukamilika. Kesho tutaanza matibabu.
Sawa, nitawapa hizi habari njema, lakini ninachokuomba uwe makini.
Huyu Mkama atakuwa wapi mpaka saa hizi?
Mpaka sasa hajatoa taarifa yoyote. Au unahisi ameshatugeuka? Amekuwa upande wa Malkia mkubwa.
Malkia,
Ongea.
Mgeni hajulikani alipo. Hata jemedari ameshindwa kumpata.
Huu mchezo umeanza kunoga.